Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV? Francis Jumanne mbele za kamera, aliyopo nyuma ya kamera ni SKD Mnyama ambaye umemzoea kwa kala nzuri na mambo matamu kama unavyokwenda kujua. Ya tupo maeneo fulani amazing, maeneo ya Kariakoo ya Camp Nyarugusu kama unavyokwenda kufahamu, ambako nakuja kupiga story na ndugu zangu wafanya biashara au kwa jina nyingine tunawaita machinga. Nasi tutakwenda kupiga nao story moja mbili tatu, lakini pia tutakwenda kujua changamoto zao, lakini pia hata pia advantage zao ambazo wanakutana katika biashara ambavyo wanakwenda kuvifanya. Lakini cha kusi, kabla tujaendelea, ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Tajiri wa Moyo, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kuwepo unapata taarifa zetu kupitia kifaa chako cha mkononi ambako unakwenda kutufuatilia au kututazama muda huu. Kama ninavyokuambia tunakwenda kwa kaka wa kwanza hapa ambako yupo kwenye maeneo ya biashara. Kaka, mambo vipi?
Fresh kaka.
Sijui nikuite machinga au
Niite Msabato.
Msabato. Msabato ndio jina lako halisia. Labda tungetamani tujue nini maana ya jina Msabato.
Ndiyo kiongozi. Maana ya jina Msabato ni kulingana na imani ya mtu. Kwa hiyo kulingana na imani yangu na sehemu naposali ndo maana wananiita Msabato wengi wao, kwa sababu mimi ni Mwadventista wa Msabato.
Okay, kwa hiyo Msabato wewe kama wewe hapo Jumamosi uingie kwenye kufanya katika kuuza biashara.
Katika kuuza biashara Jumamosi mimi singiagi.
Labda watu wangetamani tu kujua tofauti na biashara kwanza. Kwa nini sasa unakosa kutafuta biashara siku ya Jumamosi? Na maana kuna baadhi hata maandiko wanakuambia kwamba Bwana Yesu aliponya siku ya Jumamosi, amefanya kazi. Kwa nini usifanye kazi?
Mimi kikubwa ambacho kinanifanya nisifanye kazi, kuna kazi Bwana Yesu alizitofautisha, kuna kazi za uponyaji hizo katika siku ya Sabato alikuwa anazifanya. Ila kazi zinazotuletea faida za kimwili hizo hatupaswi kufanya kwa sababu hizo ni kazi za kibinadamu kama Mungu alivyopumzika.
Okay, Bwana Msabato, sisi tumekwenda kupata na tumekwenda kuelewa katika kuexplain kwako. Lakini pia tunatamani tunakuona upo na biashara hapa kama vile biashara vyako, lakini sasa hivi ningetamani kujua ni mwaka wangapi unafanya biashara?
Huu ni mwaka wa pili.
Okay, labda ni zipi ambazo umekutana nazo kama vile changamoto za ufanyaji wa biashara?
Hizi kazi zetu zinakuwa na changamoto sana. Baadhi yao mfano tunaona mizigo tunaiachaga huko kwetu Burundi yani, na tunaziletaga huko Kariakoo. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ubebaji. Ubebaji wa mizigo hii inakuwa ni mgumu sana. Cha kwanza ni vizito, kwa kuvitoa kule zoni ya 9 mpaka huko Kariakoo inakuwa ni shida sana. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili nayo, uangushaji wa nguo. Mfano tunabebea kwenye mabega, lakini unaweza ukatembea moja mbili tatu zikaanguka, lakini hawezi kujua ambazo naweza nikasema baadhi ndio hizo changamoto ambazo tunakumbana nazo.
Okay, labda kipi ambacho kilikuwepo sababu uje ujitike katika uuzaji wa nguo na aliyakuwa biashara vipo vingi sana?
Kweli biashara vipo vingi, lakini kulingana na kujituma kwa mtu na kujiajiri, anaangalia kulingana na kipato chake ama kulingana na uwezo wake, ndio anatafuta kile ambacho anaona hakiwezi kumvunja, aiza ana uwezo nacho wa kukifanya, ndio hicho ambacho anafanya, kwa sababu hawezi kusema eti nianzishe biashara ya nguo kubwa aiza biashara kubwa tofauti na hizi biashara ambazo tunaifanya sehemu ya kimachinga ukiwa hauna uwezo. Kwa hiyo kila mtu anaanzisha biashara kulingana na uwezo ambao anao.
Okay, watu wanaamini kwamba mtu anayejiajiri mwenyewe ndo mtu ambaye labda atakuja kuwa tajiri wa kesho kulingana na mambo ambayo anakwenda kuyafanya. Wewe kwako hiyo kauli unaichukuliaje au unaipokeaje?
Hiyo kauli kiufupi kwangu ni nzuri sana, kwa sababu kazi ya kujiajiri ni kazi ambayo unaipangia, unasema jameni, kama hivi ni kama kwa siku natumia 2000, kwa sababu inakuwa ni kazi yako ya kujiajiri, una balance, unatumia 1000, nyingine 1000 unaweka budget. Lakini ikiwa ni kazi ya kuajiriwa, yani unakuwa hauna uhuru. Kwa hiyo ni tofauti sana na kazi ya kujiajiri. Yani naweza kuwashauri hata wenzangu wengine wafanye kazi za kujiajiri kwa sababu ndio nzuri sana kuliko kazi ya kuajiriwa.
Okay, labda tungetamani tujue kwa mapana zaidi, maana kuna kauli ambazo zimetamba mitaani zinasadikika kusema kwamba wamachinga wanaotumika maeneo ya Kariakoo ni wamachinga ambao wana bei kubwa sana. Kwako hiyo swala umepokeaje? Labda utakuta kitu amerangua kwa bei ndogo, but kwa kuuzisha natamani apate faida kubwa sana. Kwako wewe umepokeaje hili swala?
Wengi wanasema hivyo, lakini kiuhalisia sio. Kwanza machinga anakuwa hana bei. Na kiufupi kulingana na wateja, baadhi ya wateja mmoja mkikutania mtaani anaweza kuambia jameni, afadhali uende Kariakoo ndio kuna bei nafuu. Lakini yule ambaye anakuwa amekuja Kariakoo naye anakuambia bwana, huko Kariakoo hapana.
Kwa hiyo ni maneno ya watu tu wanavyosema, lakini sio kiuhalisia.
Okay, katika bidhaa zako ambazo unauza hapa, ipi ni bidhaa ambayo yenye bei ndogo sana, na hiyo bei ni bidhaa ipi na ni bei gani?
Bidhaa ya bei ndogo naweza kusema ni aka kaboka haka. Kuna kaboka ambako tunakauza shilingi 2000. Tunakauza shilingi 2000, lakini dukani ukiingia unaweza kupiga 3000 mpaka 3500. Kwa hiyo naweza kusema hii ndio biashara ambayo ni ya bei ya chini.
Okay bana, nimeshukuru kwa muda wako, lakini pia neno moja kwa ajili ya TV yetu.
Kiufupi nawashukuru sana, na pia karibu tena kwenye kazi zetu.
Okay, bana mpenzi mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV, endelea kufuatana nasi, lakini pia ngoja nielekee kwa ndugu yetu ambaye unakwenda kumtazama kwa mbele, labda pia tutakwenda naye kumuuliza machache au mawili ambako unakwenda kuyajua kulingana na kazi hizi ambazo unakwenda kuzifanya. Mimi ni Francis kama nilivyokwenda kukuambia tokea awali. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani vile?
Mamba from Ulaya.
Mamba?
From Ulaya.
Okay, labda hiyo jina ina maana gani labda?
Mamba from Ulaya, yani mimi hapo kama vile kusema mimi nimetokea Ulaya, yani nimezaliwa Ulaya. Yeah.
Lakini watu wanashangaa sana, umezaliwa Ulaya lakini biashara ambavyo unafanya ni vya machinga. Labda una kitu gani cha kujitetea mbele za watu ambao wanakwenda kukutazama?
Kila mtu anakula kupenda kwake kujiita jina. Mimi naona tu jina tu nijiite tu fresh.
Okay, labda Mamba from Ulaya, mimi nimependa jina lako kwanza. Lakini pia ninapotazama hapo na bidhaa ambazo umekwenda kuvifanya na unakwenda kuviuza. Labda tu nirejee kukuuliza, ni bidhaa gani ambayo kwako wewe ina bei rahisi?
Bei rahisi.
Ni bidhaa ipi?
Chupi.
Chupi na bei gani labda?
1500.
Ndio kitu ambacho labda kina bei rahisi. Okay, labda katika uranguaji na kuudhisha ni changamoto gani ambazo unapambana nazo? Maana pale unapowaudhishia watu wanasema kwamba labda ninyi mna bei kubwa sana na mnatamani sasa mfaidike katika kipindi hichi cha Christmas ambacho kinakaribia, waga mnapandisha bei kubwa sana. Labda kwako hiyo swala umelipokeaje?
Sasa hivi wateja wengi wanajua bei, ndio maana ukutaga mimi nimeshaenda kurangua huko, kuuzia huko, kununua vitu kama vile nani kasuru. Nakutaka anajua bei, kumwambia bei hapa sasa kwanza sasa kutukana eti nini na nini. Eti sema nataka kutokea bei kubwa wakati tunajua bei. Tadaga ni shida. Ni wewe wanadhani kama vile biashara ndio ndisa tunaokota tunachukua pato ambavyo za vile sisi tunawaibia. Nataka mtu afaidika 1000 afu anataka yeye wauze kwa bei ndogo ndogo kwa kurangua, nataka sasa ni shida sana.
Okay, labda harakati ya uranguaji kwenu imekuwaje? Maana tunapojua mazingira yetu hapa watu hawapani vibali vya kutoka nje. Nasikia sijui nyinyi vibali namna kurangua mnatumia namna gani labda?
Kabisa haki ya Mungu sisi tutapita kapa pale getini, lakini tunalipa 5000 kutoka getini na kuja tena tunalipa 5000. Waga ni shida sana. Akikutana na mlema wote kabisa nampeleka, unabaki unalia.
Okay, labda tunatamani tujue ni changamoto zipi ambazo tofauti na hizo za kwenda kurangua nguo, ni changamoto zingine zipi ambazo labda mnakumbana nazo katika harakati hizi?
Za wateja kuja kukopesha kwenda kumdai na waga ni shida. Hela nyingi tunaziacha kwa sababu hao wateja ni hatari.
Okay, labda kwako swala la kukopesha ni endelevu au baada ya kuona kwamba wanakuletea changamoto umekatisha?
Sasa kabisa nimekatisha.
Kwa labda ikatokea ndo sister yako ndo amekukopesha kitu, wewe kwako unachukuliaje?
Kama dada yangu, dada hakuna shida kama vile hata anaweza kumgawia. Kwa sababu dada yangu fresh.
Okay, lakini kuna kauli ambayo inasema kwamba ndugu akopeshi. Kwako hiyo swala unapokeaje?
Inatokana na jinsi mtu alivyo.
Okay, kwa hiyo ina maana sio kila rika ndugu ambao labda unaweza kumkopesha biashara. Okay, labda tumalizie kwako na kusema neno moja katika siku ya leo na kushauria watu kuhusu biashara.
Tupambane sana, tunajua maisha mdogo mdogo.
Okay, bwana mpenzi mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV, kama nilivyokuambia hapo awali, mimi ni Francis, nyuma ya kamera ni SKD. Tumefunga kipindi chetu na tumekwenda kujua changamoto nyingi za machinga wetu kama unavyokwenda kujua. Kwa kumalizia kabisa ni kusii kama nilivyokuambia tokea awali, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kuwepo unapata taarifa zetu popote pale ulipo. Bye bye.